Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zamaradi Mketema na wale ma role model ambao wanamwangalia Zamaradi Mketema katika kuendesha maisha yao. Unaona bwana, wale watu ambao Zamaradi Mketema ni role model wao, au sio? Ya kwamba wanamwangalia Zamaradi Mketema ili kuendesha maisha yao, kwamba wana be inspired na Zamaradi Mketema. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema wakina mama muje jamani, baada ya yote kutoka kwa role model wenu. Anasema kwamba dada Zama, nini tumejifunza? Nini mmejifunza? Wakina mama ambao wanamwangalia Zamaradi Mketema katika kuendesha maisha yao. So huyu hapa Mange Kimambi anauliza kwamba nini wamejifunza kutoka kwenye story ya Zamaradi Mketema. Huyu hapa anajiita Diana Shio kaja akasema ukiona mwanamke anatumia nguvu nyingi sana kuonesha anapendwa na mume wake au kuonesha mume wake ana mali, hakuna kitu hapo. Mali zinajitangaza zenyewe, sio kutumia nguvu nyingi sana kujionesha. Anajiita Aisha Rashidi akaja akasema aise, lile bango lilifanya wengine tujue hatujawahi kupendwa. Shuku anajiita Shuku amekuja na kusema kwamba ni kuishi maisha yako tu, kama wa 50 ni 50. Anasema kwamba sio kugeza ya mtu mwingine. Anasema tatizo mitandao ya kijamii ndio inatuharibu. Tukiona maisha ya masuperstar tunayapenda, kumbe na wao wanapitia changamoto zao. Anasema kwamba na wao ni binadamu kama sie tu. Mwisho ni kuishi maisha yako na kukula unapoweza. Unaona bwana, kukula unapoweza. Kwamba bwana, mkono wangu mimi nakomea hapa, basi ukomea hapo hapo. Kwa sababu kwamba mitandao ya kijamii isitufanye tuishi kinyonge. Inawezekana unayemtamani maisha yake, kumbe wewe ndo una maisha mazuri kumshinda yeye. Kwamba bwana, mitandao ya kijamii isikufanye ukaishi kinyonge. Yule ambaye unamuona yuko juu, kumbe wewe ndo uko juu kuliko yeye. Kwa sababu kwamba role model wetu yeye ndo anasimamia show, alafu mumewe ni la saba mzee wa ulisi. Alikosea kuandika urithi, akaandika urisi. Yakaja akasema sijajifunza chochote wala hajawahi kuwa role model star yeyote hapa duniani. Raha ya role model umjue maisha yake, lakini maisha ya social media hapana. Anajiita Mima kuja kusema kwamba hivi akiposti picha mimi nashuka kwenye comment, jamani jamani, mpaka najiuliza wale waliokuwa wakimsifia sivyo wameenda wapi? Maana si kwa vichambo hivyo. Davita akaja akasema kwamba nimejifunza nisitamani maisha mitandaoni, maana mengi ni feki. Naona bwana. Mange Kimambi akaja akasema kwamba du jamani, mambo ni moto. Akamtaja yule Dina ambaye amesema kwamba ukiona mwanamke anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha jamii kwamba mume wake ana pesa, basi hamna kitu hapo. Akasema kwamba huyu ajengewe sanamu lake. Anajiita Maua amekuja kusema kwamba kwanza dada Mange huyo Shabani amezaa na dada mmoja hivi, tena mtoto wa kike wa Zamaradi, kwamba tena mtoto wa kike na Zamaradi Mketema analijua hilo, ila anachokifanya sio kuwarusha roho wa Tanzania, hapana, anamrusha roho mke mwenzie Shabani, anamsisitiza sana asiseme, ila kuna muda huyo dada huwa ana comment kwa Zamaradi Mketema na Zamaradi huwa anajikausha tu kama vile hajaona hizo comment. Mange Kimambi akaja akasema kwamba nilishaga posti hiyo story a few years ago. Jamaa katupa kabisa mtoto wake, yuko busy na watoto wa Ruge. Anasema hapo ndo ujue hana hela wala hana say kwenye hiyo ndoa. Yakaja akasema rafiki wa Zama wanapenda haki sana. Wote wamegeuka kwa sababu ya kitendo cha kikatili alichokifanya kwa Megi. Sasa tarehe 14 mwezi wa pili 2024 zawadi ya Valentine iwe fomu ya Shabani ya kujiunga na masomo ya awali. Alafu ile Kiingereza ya juu kwamba ile Kiingereza ya juju na shubi Ilivyonyoka. Mzee wa Mairavu anasema kwamba anaongeaga nao vipi jamani? Anasema usikute wanajua ni house boy wao, maana hata hizo assignment za Feza School anawasaidiaga vipi? Anasema kwamba awe mbunge ile mikataba ya kibeberu ilivyo nice, eh? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu, akatikizwa kidogo tu tumejua kwamba katikizwa kidogo tu tumejua bwana hajui kuandika, na akiendelea tutajua mengi ambayo hatuyajui. Mwingine pia akaja akasema timu Mange Kimambi gongeni like hapa, alafu mimi alafu mnifollow jamani, kuna jambo langu nimeposti huko. Kwa sababu kwamba ni maisha kwenye mitandao bwana, unaweza ukadhani Mungu amekususa. Kumbe yule ambaye unatamani maisha yake ulipaswa umuonee huruma. This life. Pia akaja akasema kwamba 90% ya mastaa ni waongo, halafu wanajiona wao maisha ni mazuri, kumbe waharibifu tu. Anasema kwamba inishebu do handwriting, maana yake alikuwa anamaanisha Shabani. Anasema kwamba ladies be you no matter what, stop this Tanzania most mko hivyo, na ndio maana hamto pataga furaha ever. Mwingine akaja akasema mimi nimejifunza haya maisha bwana, bila Yesu ni magumu mno kipenzi. Anasema kwamba kwako wewe Mange Kimambi na kwamba si kwako wewe Mange Kimambi wala Zamaradi Mketema. Yesu alisema atatupatia amani ambayo dunia haiwezi kutoa. Anasema kwamba nayo inapatikana kwa kupokea Yesu Kristo. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.